Na mtazamaji, gharama ya juu ya maisha imesukuma wanabiashara wadogo wadogo kurejea kazini hii leo kusaka pesa siku chache kabla ya shule kufunguliwa. Ingawa wanunuzi walijitokeza kwa idadi ndogo, wanabiashara hao walieleza matumaini yao kwamba hali ya uchumi itaimarika baadaye mwakani ama mwaka huu ili kuinua na kuboresha biashara zao. Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi.
Kuanzia sekta ya uchukuzi, wachuuzi wa matunda na vyakula hadi wafanyabiashara wa nguo, makumi ya wanabiashara wadogo walifungua vituo vyao vya kazi saa chache baada ya kuukaribisha mwaka mpya mjini Nakuru. Wote waliofika walilenga kujipatia kipato kutokana na hali ngumu ya maisha.
Bajeti bwana imetukalia, mfuko haina pesa. School fees ndio hiyo inatungojea. Unaona Monday school fees ndio hiyo. Maisha ni mzito saa hii. Ukikaa nyumbani utakufa njaa.
Kenye imenisukuma nitokee tarehe 1 ni uchumi iko hali mbaya na mfuko hazina kitu, so lazima tutoke tu tutafute.
Ndio maana unaona tuko kazini, si ati ni kwa kupenda. Unapata tuko single mothers na hutaki uaibike.
Leo nimeona kumekauka juu watu wako kwa masherehe, lakini tumekuja tu. Ukipata ule mmoja mwenye amesema wacha niende nitafute kitu ya kupikia watoto, akikuja unamkaribisha, unamuuzia ili upate ile kidogo. Saa ingine ungekaa nyumbani ungeuza hiyo moja.
Vituo vya magari vilishuhudia watu wachache pia, huku gharama ya usafiri ikiwa imeongezeka.
Biashara ni mbaya sana, sometimes tunakosa hata gari za kuenda, jamu imeshikana kushikana. Nakwambia leo ni kubaya, lakini tunavumilia tu, tunategemea tu Mungu.
Sababu kubwa imefanya kusiwe na abiria wengi ni maneno ya kama vile masomo ya bure iliondolewa. Unapata mzazi maybe alikuwa na pesa alikuwa amejiwekea, zile safari alikuwa anaenda saa hii hataenda, ile pesa anaitenga.
Wanabiashara hao wameomba serikali kuu na ile ya kaunti kupunguza kodi wanayotoza biashara ili kuwawezesha kukuza na kupanua biashara zao.
Wapunguze gharama zao.
Leseni waweze kupunguza leseni.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.